Katika lolote, hata kama ataamua kuvua nguo avue nguo tu mbele ya nasi, mbele ya kadamnasi ya watu. Basi dini imetuweka nyuma. Alipotamka maneno haya, fanadhara ilaihi alalmaniyu, akamtupia macho daktari wa Kijerumani, nadhrata istighrabin, mtazamo unaonekana kwamba katamka maneno mageni ya ajabu. Istighrabin wa dahshatin, maneno mageni tena ya kushangaza. Kashangaa Mjerumani Muislamu kujibu hivyo. Waqala lahu, Mjerumani akamwambia Muislamu, atasmah li, unaweza kuchukua tabu kwangu ukanivumilia kidogo, wataati mai, tukafuatana pamoja tukaongozana, liziyarati, ili kwenda kutembelea ihda mustashfayati, mmoja katika hospitali za Bonn. Akamwambia tayari twenzetu. Wadhahaba bihi, Mjerumani akaondoka naye Muislamu huyu ila ghurfati lamaliyati, mpaka kwenye chumba cha maabara, mpaka katika chumba cha laboratory kunakofanywa mambo chungu nzima kule, experiment zote za kisayansi, kemikali zote za madawa zachanganywa mle, majaribio yote yanafanywa mle, ikionekana dawa itamtibu mwanadamu inaonekana mle. Katiwa chumbani mle, fawajada, kijana wa Kiislamu akakuta maandishi makubwa sana, maktuban ala ghurfati lamaliyati, imeandikwa katika chumba cha maabara laboratory ya Wajerumani, imeandikwa mlangoni kwa hati kubwa mno, kwa lugha mbili tatu, Kiingereza, Kijerumani, Kiarabu, imeandikwa. Imeandikwa nini? Imeandikwa ma mala ibnu adama, hajapatapo kujaza mwanadamu wiaan, chombo, sharran, kilichokuwa kibaya, min batnihi, kuliko pale alipojaza tumbo lake bila ya kiasi. Bihasbi ibni adama, inamtosha mwanadamu luqaimatin, tonge mbili tatu, yuqimna sulbahu, za kuweza kusimamisha uti wake wa mgongo asife kwa njaa. Fa in kana la mahala, itapokuwa hakuna njia, lazima ale sana, basi haya na ale hiyo sana. Lakini ikiwa ndiyo la mahala tafailan, fathuluthun litaamihi, agawe katika kitu kizima, thuluthi moja aifanye ya chakula chake, wa thuluthun lisharabihi, na thuluthi moja kwa ajili ya kinywaji chake, wa thuluthun linafasihi, na thuluthi moja aifanye kwa ajili ya pumzi zake, aweze kupumua vizuri. Maana ukishiba sana nafasi ya maji haipo, na utapoyatia maji pumzi umeiziba, tahamaki, presha iko juu, na waitwa madaktari, mtu mgonjwa sana, wakiulizwa watu kafanyaje, aibu hata kusema, inaambiwa kala sana. Oh, kala sana, hali yake kama hii ndo kala sana, ndo anaambia huyu hana lolote isipokuwa amekula kupita mpaka. Baada ya maneno haya imekuja chini yake baihum. Nani msemaji wa mambo haya? Alqail, msemaji Muhammad ibn Abdillahi, ni Muhammadi mtoto wa Abdallah. Wa baada an qara'aha sahfa, baada ya kuyasoma maneno haya yule kijana wa Kiislamu kaambiwa soma mwenyewe. Aliposoma qala, akasema naam, nakubali, hadha nabiyuna, huyu ni nabii wetu Muhammad, na hii ni hadithi naijua, nimeihifadhi Al-Azhari, iko ndani ya moyo wangu. Ma mala ibnu adama wi'aan, naijua vizuri na nitakutajia mpaka rawahu nani, masnadi yake, na nitakutajia. Hadha nabiyuna. Faqala lahu al-almaniyu, Mjerumani akamwambia Muislamu, alaisa nabiyukum hadha, je, hakuwa mtume wenu huyu, huwa alladhi jaa bilislam, aliyekuja na dini ya Uislamu? Akamwambia ndiyo, ndiye. Akamwambia fakaifa, basi imekuwaje leo? Imekuwaje leo Uislamu unasema akharakumul Islam, umekuwekeni nyuma Uislamu, wa nabiyukum, na mtume wenu, yakulu hadha alkalam, anayatamka maneno kama haya. Yusifuni, inansikitisha mimi. Mjerumani namwambia Muislamu, yusifuni, inansikitisha mimi, Ya sadiqi, ewe rafiki yangu, an yakuna ruhu lislam, kwamba roho ya Uislamu fi biladina, hivi sasa iko ndani ya miji yetu, wa jasadul islami, na kiwiliwili kitupu kama mnazi, kama gomba, wa jasadul islami, na mwili wa Uislamu, fi biladikum, hivi sasa ndio umebaki katika miji yenu. Akatoa Mjerumani tamko kumwambia Waislamu, udu ila lislami, rejeeni kwenye Uislamu. Uislamu kitu kikubwa, msifanye mchezo nyie, kila kitu kimo humo. Udu ila lislami, rejeeni kwenye Uislamu. Inshallah tutaacha maudhui hii hapa tulipofika kwanza, na tutakapokuja katika darsa hii na tutaisema baadaye kwamba itaendelea lini, tutakuja katika maisha ya Nabii Musa katika ujana wake sasa, baada ya kwamba anaishi kwenye kasri ya Firauni, nini hali yake katika kupata ujana wake mpaka kubaleghe kwake, alitokezewa na nini kabla ya kwenda kupambana na huyo Firauni mwenyewe. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Tukiwa katika darsa ya Qur'ani al-Karim na tungali tunaishi katika maisha aliyokuwa nayo Nabii Musa tokea kuzaliwa kwake, ambapo yeye kapelekwa maalum awe ni mtume kwenda kwa Firauni, na tumefika katika kuishi katika habari ya Nabii Musa wakati tulipokuwa katika Suratul Fajri, katika mfululizo wa aya wa Firauna dhil autad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ikumbukwe na habari ya Firauni mwenye vigingi. Wote kwa pamoja, kuanzia wale tuliowataja nyuma, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin iram dhati al-imadi allati lam yukhlaq mithluha fil biladi wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwadi. Wote hawa alladhina taghaw fil biladi ni watu ambao walifanya jeuri kubwa katika miji. Fa aktharu fiha, basi wakafanya wingi katika miji hiyo, alfasadi, wingi wa fisadi. Mwenyezi Mungu anasema fasabba alaihim, basi akamimina juu yao rabbuka, mola wako aliye mlezi wako. Amemimina nini kwa watu hawa majeuri? Amemimina sauta aladhabi, namna kwa namna ya adhabu, kama alivyotaja katika sura nyingine, faminhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man aghraqna. Alimuradi kila mmoja akhadhna bidhambihi, tulimtia mbaroni kwa dhambi zake, kwa namna ya adhabu. Tunakileta hichi mbele ya Waislamu kisa kwa urefu wake. Tumeanza Na pahala ambapo kazaliwa Nabii Musa katika mwaka ambao Firauni anachinja. Tumekileta kisa hichi kwa urefu wake kutokana na ile faida itakiwayo waipate Waislamu katika habari ya qasasul anbiyai kwenye Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu haleti kitu kwenye kitabu chake ikawa anafanya itnabu ya bure isiyokuwa na maana, yaani akawa anafanya urefushaji wa maneno mtu mmoja huyo, kila unapokwenda katika sura unamkuta katika maelezo marefu. Kwa nini? Anasema Mwenyezi Mungu alipokuwa anamaliza suratu Yusuf ambayo kaileta kwa urefu wake, amekileta kwa urefu wake unaohitajiwa kuhusu kisa cha Nabii Yusuf. Mwisho wa sura anasema laqad kana fi qasasihim, kwa hakika imekuwa kuhusiana na visa vyao hawa mitume kuanzia Yusuf na wengine, ibaratan liulil albab, ni mazingatio kwa watu wenye akili za kuchambua mambo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ma kana hadithan yuftara, kabisa simulizi hizi hazikuwa ni simulizi zilizobuniwa na mtu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni uthibitisho wa uhakika wenye kusadikisha na maneno ambayo yametangulia nyuma katika vitabu vya kale. Ukifungua katika Taurati utakuta hivyo, kwenye Zaburi utakuta hivyo, na kwenye Injili utakuta hivyo. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila alkitabi wa tafsilan likulli shay'in, na ni upambanuzi wa kila kitu wanachohitajia viumbe, kila kitu wanachohitajia duniani na akhira. Mwenyezi Mungu ameweka katika visa vya anbiyai upambanuzi wa kila kitu kwa mwenye akili ya kusikiliza, kwa mwenye masikio ya kufahamu, kwa mwenye macho ya kuangalia. Ndani ya visa vya manabii anapata kila kitu. Wahudan, na ni uongofu ndani yake vile vile. Wa rahma, na pia mna rehma nyingi. Liqaumin yu'minuna au liqaumin yuqinuna au kama qala subhanahu wa ta'ala fi akhir al-aya. Huu ndio muradi wa visa vya mitume ndani ya Qur'an. Kwa hivyo sasa, baada ya kuokotwa Nabiyullahi Musa akiwa mchanga pambizoni mwa kasri ya Firaun, tukaona yaliyojiri pale kwa kukataa kunyonya. Mwenyezi Mungu amesema waharamna alaihi almaradhi'a min qablu, na tukamharamishia kunyonya ziwa la mwanamke yote toka mwanzo. Na tukasema kwamba taharimu ya pale ni taharimi man'in na sio taharimi ya shar'in, si kisheria. Taharimi man'in kama uharamu aliojiharamishia bani nani mzee Israil. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taura. Mzee Israil Nabiyullah Yaqub alijiharamishia, inasemekana, nyama ya ngamia na maziwa yake, lakini ilikuwa taharimi man'in na sio taharimi shar'in. Mayahudi wakaja wakajitapa, wewe Muhammadi unasema unamfata Ibrahimu na unawafata watoto wa Ibrahimu, mbona unakula nyama ngamia? Mbona unakunywa maziwa ya ngamia? Mbona hivi na hivi? Na ilhali ya kuwa kwa mitume wa nyuma ilikuwa ni haramu hivyo. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema kullu taami, na nyie Mayahudi si haramu kwenu hivyo. Kila chakula kilikuwa ni halali, kana hillan libani Israil illa ma harrama Israilu, isipokuwa kile tu alichojiharamishia huyo mzee aliyosababisha Bani Israil kuitwa watoto wa Israil, kwa kuwa yeye ndiye aliyeitwa Israil Laili, mwendaji wa usiku kwa kutafuta maskini za Mungu na mayatima ili awasaidie kwa siri bila ya mtu kujua, akapewa jina sifa yake Israil Laili, yani Israil.
Illa ma harrama Israilu ala nafsihi, tena hayo aliyafanya min qabli an tunazzala taura, kabla hata ya kitabu cha Taurati kuteremshwa. Kwa hivyo kitabu cha Taurati kimeteremshwa kwa Nabii Musa. Nyinyi Mayahudi wafuasi wa Nabii Musa, leo mnasema ya kwamba vitu kadha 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 haramu. Hayo mambo Israeli kajiharamishia nyuma kabisa, na hiyo tahrimu man'in alijizuilia tu, si haramu. Alihisi kwamba hapendi, alihisi anapata kichefuchefu, alihisi kwamba anapata tabu, basi akajizuilia yeye vitu hivyo, lakini halali. Kwa hivyo haramna alaihi almaradhi'a, na tukamharamishia Musa kunyonya min qablu, tokea hapo mwanzo. Tukasema ya kwamba yule dada yake aliyeambiwa na mama mtu, kusihi, nenda kapeleleze habari yake mwanangu, mfate nyuma. Huyo ndo aliojitokeza wakati huo. Waqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, je, sikujuliseni mimi nyinyi kuhusu mtoto huyu, watu wa nyumba fulani ambao watamfaa sana yeye kumlea, kuachilia mbali kumnyonyesha, bali kumlea pia. Yakfulunahu lakum, watakuleleeni mtoto wenu huyu. Na isitoshe watu hao wahum lahu nasihun, na wao kwa kitoto hichi ni wenye kumpa nasaha nzuri. Uungu unapatikana katika visa vya manabii, hususan kisa cha Nabii Musa ambaye jabari katika dunia wakati huo anachinja, baada ya kupata habari kwa makuhani kwamba utawala wako utaondoka kwa kuzaliwa kitoto katika Bani Israeli, kaamua kuchinja. Anachinja vitoto vichanga vilivyokuwa havina makosa, anamwaga damu ovyo. Kwa kuogopea nini? Basi utawala. Utawala utamu hususan unapomtawalia binadamu, kiumbe mwenye akili, kiumbe ambaye anazalisha mali kwa wingi, umfanye awe chini yako sio mchezo. Pana ladha kubwa sana hapo. Aliona haiwezekani kuwakosa Bani Israili, kuwafanya ni watumwa, aendelee kuwa nao tu. Basi aliamua kumwaga damu bwana kwa ajili ya utawala. Hatimaye Mwenyezi Mungu anataka kumuonyesha ufalme, anataka kumuonyesha kahari, kama asemavyo mwenyewe na kama tulivyosema katika darasa zilizopita. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, Ibni Adam, ewe mwanadamu, sikiliza vizuri maneno yangu. Anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, wewe unataka na mimi Mola wako ninataka, na kukatia kabisa hayawi ila ninotaka mimi, na kama unakaidi tushindane. Fa in sallamta li fima uridu, kama utanyenyekea kutii yale ninayotaka mimi unifuate, kafaituka fima turidu, mimi utaona maajabu na kutosheleza katika yale uyatakayo wewe yote nayatengeneza. Nimekutengenezea kila kitu kabla ya kuja duniani bwana, nishindwe kukutengenezea mengine wakati mwenyewe sasa hivi uko hai, unakwenda ukirudi, una fikra, una mawazo, unajiwekea akiba, nishindwe sasa mimi kukuendesha? Umelishwa mwanadamu katika tumbo la mama yako miezi 9 kwa kutumia paipu maalumu, kamba ya kitovu, kinywa hakifanyi kazi wakati huo. Mwenyezi Mungu amekadiria riziki yako iende kwa kupitia hivyo. Ulipokuja duniani kamba ya kitovu ikakatwa na wakunga, sasa inabidi mdomo ufanye kazi, na huo mdomo umefanya kazi bila kuchelewa. Ulipowekwa katika chuchu mama yako, mimi nilikupa ilham kwamba anza kuvuta, fanya hivi, fanya hivi, ukajishtukia unavuta maziwa kifuani. Fa in sallamta li fima uridu, na kama utanyenyekea kuyafata yale ambayo nayataka mimi, kafaituka fima turidu, mimi nitakutosheleza kwa yale ambayo wewe wayataka. Lakini fa in lam tusallim li fima uridu, kama hujakubali kunyenyekea upande wangu katika mambo ambayo nayataka mimi uyafanye, ukajifanya jabari sana, ukaniasi, nakwambia mja wangu, at'abtuka fima turidu, nitakutaabisha katika hayo unayotaka wewe, nitakuwa ninakutesa katika hizo mali zako hizo zilizokuachisha kuniabudu mimi.
Takuhangaisha sana, takujaza hofu, nikutie itikadi mbaya mbaya, iwe humwamini mtu yoyote duniani kwa fedha yako ulionayo. Walinzi unawaweka chungu nzima kwenye milango, bado hujakinai tu, bado wazimu ulionao kichwani, wazimu mkubwa mno. Unaogopa kufilisika, unaogopa kuibiwa, unaogopa kunyang'anywa. Ataabtuka fima turidu, mimi nitakutabisha katika mambo ambayo we unayataka, na mwisho wake imekuwaje mambo? Wala yakunu illa ma uridu, na wala hayawi isipokuwa yale ambayo ninayataka mimi. Basi kama uko tayari kuchuana, fadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, jitangazieni vita basi kupambana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu ameamua hivyo. Hapa ndipo tunapopelekwa na visa vya mitume. Tuwe makini kabisa. Sasa tunaingia katika maisha ya Nabii Musa alaihi salam wakati wa ujana wake. Sasa tumeona namna gani Mwenyezi Mungu ufalme wake aliyoutumia. Huwezi kuyatia akilini mambo hayo mpaka ukayapata. Kila suala utojiuliza unapata negative, jawabu haiji. Hivyo huyu Firauni kuchinja kule alikokuwa anachinja, isimjie kumuokota mtoto chini ya nyumba yake kwenye mkondo wa River Nile, kumuokota na sanduku lile, kwa nini lisizame baharini? Halafu matandiko yaliyokuwemo ndani ya kisanduku katandikiwa mtoto, mna matandiko ambayo identity ya Kiyahudi imo ndani mle. Mama mtu alighafilika akamtandikia mwanawe. Ukijiuliza kwa nini hapa asishtuke kwamba huyu sasa ndiye anayekuja kuondosha ufalme wangu, ataondosha utawala wangu baada ya kuchinja kwangu nilikochinja hakujasaidia kitu. Ukijiuliza kwa nini asimmalize mara moja, hupati jawabu. Wallahi, jawabu unaoipata zaidi, qudratu man la yaghfalu wala yanamu. Huo ni mkadirio na mpangilio wa maendesho yake Mwenyezi Mungu, ambaye sifa yake la yaghfalu, haghafiliki na viumbe vyake, wala yanamu, na wala halali. Kama kuna wakati anapitwa na usingizi, mambo yanajiri duniani hayafahamu, hilo kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Mwenyezi Mungu huyu aliyempeleka Musa akaokotwa pale ni Mwenyezi Mungu anayejitaja sifa zake Alhayyu, ni mwenye uhai usiolingana na uhai aliyowapa viumbe vyake kwa kutegemea hewa ya oksijeni mpaka wapate hewa hiyo ndo waishi vizuri. Hapana, ye Alhayyu Alqayyum, mwenye kujisimamia mwenyewe bila ya kuhitaji msaada wa oksijeni, wala usiku wala mchana wala jua wala mvua, hahitaji vitu hivyo, wala nyama ya kula kwa ng'ombe na mwingine, wala maziwa. Alqayyum, Mwenyezi Mungu huyo, usije ukastaajabu mambo haya yanakwenda vipi, lakini hii habari ni kweli hii. Sifa yake ni kwamba la taakhudhuhu sinatun, haimpitikii, haimchukui yeye sinatun. Sinatun kama kusahau hivi au lepelepe la usingizi kwa mfano hivi, kwamba labda ilipita kuna wakati hivi aliyumba kidogo hivi, na wale walikuwa wakimchungulia, labda utaona kwamba wamemchungulia kumtazama Mungu. Sasa pale alipo yataanguka sasa hivi, zanavyokwenda yule, unawahi hapo penya, unawahi penya. Hapana, hayo mambo kibinadamu. Utamchungulia kama hivyo kibinadamu mwenzako, umtizame japokuwa na submachine gun kakaa nayo, unamtazama usiku wa manane, baridi imempata, tahamaki, ajitupia koti lake lile askari, anasinzia. Ukaanza kuchungulia kwa da, sasa hivi umempata barabara, hata kama nitakwenda pale kumnyang'anya silaha yake hainuki kwa ile, anakoroma kama hivi, ananguruma kama ng'ombe. Hayo mambo kibinadamu. Kwa Mwenyezi Mungu la taakhudhuhu sinatun wala naum, sikwambii kulala ndiyo kabisa. Sifa nyingine kwa Mwenyezi Mungu huyo aliyempeleka Musa, ambaye kamtamkia maneno makubwa mno tumeyataja mwanzo wa kisa hichi, alimwambia walitusnaa ala aini, Na ili uhifadhiwe Musa juu ya hifadhi yangu, juu ya ulinzi wangu. Isitoshe, wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Huyu ndio mtume anayopelekwa bwana, ufalme uko hapo. Kama wataka kuichunguza Qur'ani uipatie faida, sasa kaa makini uipatie faida Qur'ani hii. Nimeweka juu yako mapenzi kutoka kwangu, utapendwa na maadui zako. Yani huyo adui anataka kukuchinja, mimi nitaweka mapenzi ndani ya moyo wa mkewe Asia binti Muzaham, na yeye ndiye atakayeanza kulilia hali, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Na wao hawajui safhatul ghaibi, ukurasa wa siri unasema nini, hawajui. Na hii ndiyo hali ya maisha yako ulionayo binadamu. Tunakupa habari hii kwenye Qur'ani, halafu uzungushe gurudumu lako la akili uanze kuwaza, mimi natoka wapi? Wakati nilipokuwa mdogo sijabaligh, kilitokezea nini katika maisha yako na wazee wako pamoja? Na sasa hivi wewe ni nani na halafu uko wapi? Jikumbukie, pengine wazee wako walikuwa wanalalia chai kavu ya mkandaa na andazi lisiokuwa na nyama nyingi ndani yake, taabu na mashaka ya maisha. Halafu ukapelekwa pelekwa, ukatolewa hapa ukaingia hapa. Kuna baadhi ya wakati binadamu anaingia jela bure bure bure. Kama huna gurudumu zuri, kama huna Qur'ani, unaweza kujiona unaonewa, nuksi gani hii, balaa gani hii? Lakini kama una kitabu hichi, basi hata mitume wa Mungu walipitia jela. Kumbe kule jela ndo kwenye manufaa na wao, kumbe kule ndiko ilmu hasa watakapoipata mpaka ikagulia ndoto, kumbe kule ndiko utume unakokwenda. Ilikuwa lazima apitie jela kwanza, lakini hayo yote Mwenyezi Mungu alimkadiria, lazima apitie gerezani kwanza. Waliposema Waarabu alkhairu fi batni shari, walikusudia kweli, waliona mbali kwamba kheri inaweza kupatikana, lakini wakati mwingine ndani ya matumbo ya shari. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake sasa, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda mkalipenda jambo na kumbe lina shari na nyinyi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda mkachukia jambo baadhi ya wakati na kumbe jambo hilo ndo kheri zote zimo humo. Anafunga Mwenyezi Mungu maneno kwa kusema wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu Allah yeye ndiye mwenye kujua, wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui. Fateni Mwenyezi Mungu anavyokupelekeni tu, wewe salim amri tu, kwako ni kuitikia sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii, sende upande mwingine. Basi sasa tunaingia katika maisha aliyokuwa nayo Nabii Musa wakati wa utoto wake na ujana wake mpaka kufikilia pahala pa kupewa utume. Tutakwenda baadaye tuingie katika munajati lahi almusawi, mnong'ono wa Mwenyezi Mungu kwa upande wake Nabii Musa. Mwenyezi Mungu anasema wakallama Allahu Musa. Huyu Musa huyu kapata mambo makubwa kwa Mwenyezi Mungu huyu, na akasema naye Mwenyezi Mungu Musa takliman, kwa maneno maalum ayatakayo mwenyewe Mwenyezi Mungu, namna maalum, kaifia maalum. Wa kana inda Allahi wajiha, na isitoshe Nabii Musa alikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu wajihan, ni mwenye kipaji kikubwa. Tulimalizia maneno yetu katika hadithi iliyopita nyuma, faradadnahu ila ummihi, basi tukamrejesha Musa mpaka kwa mama yake. Na kama unaweza kupata mashafu yako ulionayo, fungua katika sura Al-Qasas, tutaipitia kidogo habari ya ujana wake Nabii Musa na utoto wake, nini kilipita kwake. Sura Al-Qasas. Faradadnahu ila ummihi, basi Musa tukamrejesha kwa mama yake kwa njia ya miujiza, kai taqarra ainuha, ili yapate kutulia macho yake, maana macho hayatulii kama moyo unahangaika. Anaweza mtu kupata upofu wakati moyo ni kuna huzuni. Baba yake Nabii Yusuf, mzee Yakub ambaye ni Israeli, Mwenyezi Mungu anasema wabiyaddat ainahu min ayi sababin min alhuzni wa huwa kadhim, na yalipiga macho weupe, yalipiga weupe macho yake Nabii mzee Yaqub, min alhuzni, kwa sababu ya huzni, wa huwa kadhim, na huzni ilikuwa kubwa sana hiyo, kumkosa mwanawe kwa muda wa miaka 40 ilikuwa kwake huzni kubwa, ikampotezea macho. Na kwa hali hii Uislamu haumtaki Muislamu aendelee na kuhuzunika sana, na ndiyo maana ikaja kwenye Qur'ani kila mara kwa Nabii Muhammad tasliyatan, kiliwazo, analiwazwa kwa kila anapoonekana mnyonge, ana huzuni, zinakuja aya za kumuondolea huzuni ile. Hatakiwi Muislamu awe na huzuni, huzuni mbaya, huzuni inamvurugia mtu maisha yake, inaweza kumfanya akawa kiziwi, huzuni inaweza kumfanya mtu akawa kipofu na mengine mengi, mpaka nguvu za kuinuka akenda pia hana, kwa huzuni tu. Hayo yamesababishwa na kipande cha nyama kidogo kilichomo kwenye kifua chake. Mtume anasema inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama. Kipande cha nyama hichi idha salahat, kikitengenea, salaha aljasadu kulluhu, hutengenea mwili mzima ukafuata. Utajiona umechangamka, utajiona hofu huna, utajiona huyo unakabili mambo ya khairati, kwa sababu moyoni kumeingia nuru. Wa idha fasadat, na kikiharibika kipande cha nyama hichi, fasada aljasadu kulluhu, huharibika vile vile mwili mzima wote. Pakishaanza kuharibika kwenye moyo tu basi, mimi siwezi, mimi naogopa, mimi hivi, basi unajishtukia huwezi, huwezi kweli inakuwa. Na ukiogopa unaogopa kweli unakuwa, kwa sababu moyoni ndivyo ulivyo. Ala, tambueni mtanabahi, kipande gani hicho cha nyama? Wa hiya alqalbu, kipande hicho ni moyo. Mudgha hiyo, hiya alqalbu, ni moyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kai taqarra ainuha, ili yapate kutulia macho yake. Na hapa muradi wa macho ni moyo. Moyo wake ukimhangaika, moyo wake ulikuwa farighan, mweupe pepepe, hauna mazingatio, hata kama kala kashasahau, kama kala hajala sasa hajui. Kuna wakati anaweza katoka nje bila ya nguo kamili mwanamke mzima, kwa sababu ameghafilika, moyo wake mtupu, hana habari hata kama kavaa nguo au anakwenda vibaya nje, mpaka aambiwe na watu mbona toka hivyo na kanga mbili tu, mbona hivyo kanga moja kifuani mwanamke. Ala, ala, kumbe mambo yamemkaa kwenye kichwa chake. Na jambo la mwanawe Bibi Yukabid, mama yake Nabii Musa, lilimkaa vibaya kichwani. Anasema Mwenyezi Mungu kaitakarra ainuha, ili yapate kupoa macho yake yatulie, wala tahzan, na wala asiendelee na huzuni, na wala asiendelee tena na huzuni, kwani huzuni inaweza kumharibia maisha yake. Tayib, kaitakarra ainuha wala tahzan walitalama, na ili apate kutambua mwanamke huyu anna wa'da Allahi haqqun. Si mwanamke huyo tu, bali apate kutambua kila msomaji wa Qur'ani sasa na mwenye kuisikiliza atambue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Ukiahidiwa unaahidiwa kitu cha kweli. Mwenye kuahidi la yukhlifu Allahu almiada, anasema Mwenyezi Mungu hendi kinyume na miadi yake. Walitalama, na ili apate kuthibitisha atambue vizuri anna wa'ada Allahi haqqun, ya kwamba miadi ya Mwenyezi Mungu aliyompa ya kwamba sisi tutakurejeshea mwanao huyu na tutamfanya awe ni mtume salamu salimini na hivi na hivi, ilikuwa ni ahadi kapewa. Walitalama anna wa'ada Allahi haqqun, atambue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Walakinna akthara nnasi aktharahum la ya'lamuna, lakini wengi wao kuanzia hao waliomuokota mtoto huyo au wengi wao jamii ya binadamu hawatambui ukweli huu kwamba Mwenyezi Mungu anapoahidi anaahidi kweli kweli. Tulipofika hapa tulimalizia darasa lilomalizika ya kwamba mushkil wetu unatatuliwa na mambo maalum, sio ujanja wetu, sio mipango yetu. Mushkil tulionao duniani, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli.
Mushkili wetu unatatuliwa kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi kwenye Qur'ani. Tulisoma baadhi ya aya, tukasoma wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaka, laiti kama viumbe wamekubali kusimamisha njia ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye kataka wapite hapa, anasema kama wako tayari hivyo, la asqainahum, mimi naapa wallahi tungewanywesha wao ma'an ghadaka, neema nyingi, maana maji ni neema, linaftinahum fihi, ili tupate kuwafanyia mtihani kwa neema hizo. Neema zote tulizonazo hizi mtihani. Mwenyezi Mungu atuangalia vizuri, tutasema nini, tutafanya nini, tutazitumia vipi, tutakuwa na jeuri gani au unyonge gani, utiifu gani, unyenyekevu gani kwa neema hizi. Waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote mwenye kudharau akapuuza maonyo na mawaidha ya Mola wake, yani Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi nyingine vile vile, yaslukhu, atamsukuma yeye adhaban saada, kwenye adhabu zenye kuongezeka juu kila wakati, kama tunavyojiona hivi, kila siku tunaongezewa adhabu zaidi, na wala hatujui baada ya miaka miwili mitatu minne mitano mpaka 10, hatujui tutakuwa na dhiki gani katika maisha. Hivi sasa taabani, kila mmoja chakula chake kutwa yake inakwenda kwa bahati nasibu, kwa kubahatisha. Na ilhali Mwenyezi Mungu alipomuweka Adam pahala pa kumuweka, alimwambia inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wala tadhma'u fiha wala tadhha, wewe la tajua, hutopata njaa pahala hapa, si kazi yako riziki. Wala ta'ra, wala hutokwenda utupu, wala tadhma'u fiha, na wala hutopata kiu, wala tadhha, wala hutochoka kwa tabu yoyote. Na kuweka pahala mimi mwenyewe nimejiwajibisha kukuendesha kwa kila hali. Lakini kwa matokeo yaliyotokezea ilibidi waambiwe teremkeni, na pamoja kuambiwa ihbitu minha jami'an, pamoja na hayo wanafatishiwa na maneno mengine, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, sikufukuzeni moja kwa moja hivyo, endapo utakufikieni kutoka kwangu uongofu, famani tabaa hudaya, atakayekubali kufuata uongofu wangu, fala yadhillu, hatopotoka huyo, wala yashqa, wala hatoingia mashakani kama atakubali kufuata uongofu wangu. Lakini kinyume chake ahadi nyingine natoa vile vile, waman a'radha an dhikri, na mwenye kupuuza maonyo yangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika yeye atakuwa na maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa hana macho ya kuonea. Qala rabbi, atasikitika aseme, Mola wangu, lima hashartani a'ma, mbona mimi umenifufua kipofu, wakad kuntu basira, na ilhali nilikuwa nikiona. Qala, Mola wake atamjibu amwambie, kadhalika, nitakuacha hivyo hivyo, kwa sababu na wewe nawe ulikuwa nunda, umesahau tu. Atatka ayatuna, zilikujia aya zetu wewe, palisemwa maneno namna kwa namna duniani, fanasitaha, ukajitia kuzidharau na kuzipuuza. Maana sahau ya hapa ni kupuuza, kwani kusahau tumesema ya kwamba ni dharura anayoikubali Mwenyezi Mungu kusahau, lakini hapa ni kupuuza hasa. Wakadhalika alyauma, na vile vile na wewe siku ya leo tunsa, unapuuzwa. Tunafanya kama hatujui kama motoni kuna viumbe wanateketea, hata habari hatuna. Wakadhalika alyawma tunsa wakadhalika najzi man asrafa walam yu'min biayati rabbi, na hivi ndivyo tutavyoendelea kumlipa yoyote aliyefanya fujo katika ardhi hii, asrafa, kapindukia mpaka katika maovu, walam yu'min biayati rabbihi, na akawa hakuamini aya za Mola wake, na huko kiyama atakakokuja huko, wala adhabul akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu za akhira ni ngumu zaidi tena zenye kubakia milele. Inna hilla mashakilina, hakika ufunguzi wa mushkili wetu unapatikana katika hayo. Walau anna ahla alqura amanu, vile vile watu wa miji kama waliamini, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim. Huyo ni nani huyo mwenye kuzungumza hayo?
Huyo ni Mwenyezi Mungu. Na hicho ni kitabu gani hicho? Hicho ni kitabu chako Muislamu cha Qur'ani al-Karim, aya zake ndo zinasema hivyo. Vipi? Walau anna ahla alqura amanu, yalaiti kama watu wa miji waliamini. Alasna mu'minina, je, sisi hatukuwa ni waumini? Sisi ni waumini, lakini je, tuko katika ile imani ambayo Mwenyezi Mungu anaihesabu kuwa ni imani? Hapo ndipo tulipokula hasara, hapo hatuko pala hapo, kwa sababu ahadi ya Mwenyezi Mungu haikutimia, mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Anasema wattakau, na kama wangemcha basi la fatahna alaihim, sisi tunaapa ya kwamba tungewafungulia juu yao barakatin, baraka nyingi, minasamai, kuanzia mbinguni, wal ardhi, na ardhini vile vile. Je, ziko wapi baraka zilizofunguliwa kwetu? Haizidi, tunakwenda mbio mpaka kwa maji ya kunywa. Kwetu imekuwa ni mzigo sasa, mpaka maji unahangaika masafa marefu. Na mwingine asiyeweza kuhangaika, lile drum la manjano lenye kukaa mafuta ya OK analinunua kila siku drum moja pengine 100 shilingi au zaidi ya hapo. Hebu niambie, mwanadamu na matumizi ya maji atanunua madramu yale mangapi ili yamtoshe? Nyumba yake kubwa, ndani yake mna watoto wachanga, mwezi wa Ramadhani kama huu, hebu niambie, maji na mwanadamu utanunua vipi? Sasa huku kuna ahadi kwenye Qur'ani al-Karim, walau anna ahla al-qura amanu wattaqau, anasema Mwenyezi Mungu la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu, lakini baraka kama hazionekani, Mwenyezi Mungu anasema wamekadhibisha. Na kukadhibisha ni kukadhibisha namna nyingi. Aya moja kama inakataliwa kufuatwa kwenye Qur'ani, tayari huko ni kukadhibisha. Mwenyezi Mungu anavyotaka, udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wote, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifate nyayo za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliye wazi kabisa. Msiamini baadhi ya aya mkaona hapa hii ya kuswali sala tano hii tunaikubali, funga Ramadhani tunaikubali, lakini mengine mkayaweka nyuma ya migongo, ikawa kama Mayahudi, fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaweka kitabu cha Taurati nyuma ya migongo yao. Fama jazau man yafalu dhalik afatu'minuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhi, hivyo ndo mtakuwa mnaamini baadhi ya maneno ya kitabu cha Mungu na kukataa mengine. Fama jazau man yafalu dhalika, je, pana kilipo gani cha mwenye kufanya hayo miongoni mwenu? Illa khizyun fi hayati dunia, isipokuwa ni kupata idhlali ya fedheha katika maisha ya kidunia. Halafu siku ya Kiyama, wa yauma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhabi, warejeshwe kwenye adhabu ngumu zaidi. Wama Allahu bighafilin, na mkae mkijua Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika. Wama Allahu bighafilin, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika, amma taamaluna, kwa yote mnayoyafanya nyinyi viumbe. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa habari ya Musa namna gani kampitisha pitisha mpaka akalelewa na nyumba ya Firauni. Ikawa sasa Firauni anatoa mwenyewe mali yake kumwendesha mtoto huyo na mama yake pamoja. Aliambiwa kamchukue mama yako. Yule mtoto aliposema, jamani, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna, basi palisema kuambiwa mpelekee, chukueni, chukua askari, fataneni na mtoto huyo, kamchukueni huyo bibi wenyewe. Usijiulize na ukashangaa yamekuwaje mambo haya. Huyu alikuwa kichinja na sasa amri anaitoa mwenyewe. Hivi ndivyo utavyoona katika maisha yako duniani, hivi ndivyo utavyoona. Utafika pahala adui yako atoe nguvu mwenyewe, akulee mwenyewe, akufundishe mwenyewe, na ilhali ya kwamba wewe ni adui yake. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, ya'khudhu aduwwun li, atamuokota mtoto huyu adui wangu mimi, wa aduwwun lahu, na ni adui wake yeye vile vile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walamma balagha ashuddahu, Sura Al-Qasas hiyo. Na wakati Nabii Musa alipofikia katika kuwa na nguvu, kalelewa katika nyumba ya Firauni, anafanya atakavyo. Atake nini mtoto kipenzi cha watu? Atake nini anyimwe? Na atawahi kwa kutamka chochote kwamba ataka zawadi? Vitu vyote vinaandaliwa kwa ajili yake. Imekuwa ni mtoto aina nyingine kabisa.
Ndo Mwenyezi Mungu hivi ndivyo alivyo. Huyu tunamwabudu huyu, tukamtamkia takbira za kuhirimia katika swala. Sisi Waislamu tumebahatika kuabudia Mungu wa namna gani? Huyu ndo Mungu wenyewe. Ama wale wanaokwenda kwenye mibuyu wakahangaika kwa tabu na mashaka kupiga misumari kwenye mibuyu, kila siku misumari.